Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Inooro na idhaa ya redio ya Inooro FM, kinara wa chungwa Raila Odinga alisema safari ya marekebisho ya katiba imeng'oa nanga rasmi baada ya bunge la kaunti ya Siaya kuidhinisha mswada wa marekebisho ya katiba.
Walikuwa wanataka wawe number 1. Sasa amefungua njia sasa ya kwa makaunti zingine. Tunatarajia tutapata makaunti 24 kabla ya mwisho wa mwezi huu, na alafu basi iende katika kiwango kingine.
Tetesi zimeibuka kuhusu ahadi ya Rais Uhuru Kenyatta kwa wawakilishi wadi kuwa watapata ruzuku ya magari baada ya ahadi hiyo kutoafikiwa kwa zaidi ya miaka 6. Ahadi hiyo ikionekana kama hongo kwa wawakilishi wadi ili wapige jeki mchakato wa BBI.
Sasa watu wanasema ati unarushwa. Hata kama umehonga ma MCAs wapitishe, itapitaje kwa wananchi? Si bado itakuja kupigiwa kura wananchi.
Kando na upinzani kutoka kwa vuguvugu la Linda Katiba, pilkapilka za marekebisho ya katiba zimeibua mtafaruku serikalini, huku naibu rais William Ruto akizitaja kama ishara ya Jubilee kupoteza ramani baada ya mapatano ya Odinga na Rais Kenyatta maarufu handshake.
Excuse isiletwe kusema ati handshake imezuia serikali kufanya kazi yake. Uhuru amezidi kufanya kazi yake kama rais, lakini makamu yake amezidi kumandamine.
Mara kwa mara, wandani wa Ruto wakidai aliwekwa pembeni handshake ilipobuniwa ili kuvuruga mahesabu ya urithi katika himaya ya chama tawala.
Ruto iko pale, si shida na Ruto. Ni tabia yake ya ambayo anasema hii, anasema hii ingine.
Na je, Odinga yumo kwenye kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao?
Kabla bibi hajapita, sisemi kama nitasimama au kama mimi sitasimama.
Kipo pia kizungumkuti cha uhusiano wa Odinga na wenyeji wa eneo la Mlima Kenya na swala nzima la madeni ya kisiasa.
Mimi sijasema ati Wakikuyu wako na deni yangu. Nilisema atikiwa kama ni deni. Lakini mimi sijasema ati Wakikuyu wako na deni yangu. Yaani wamechukua hiyo maneno upside down na ati Raila anasema Wakikuyu wako na deni yake. Hapana.
Visa vya vurumai na mshike mshike kati ya wafuasi wa Odinga na Ruto yameibua hisia mseto, wadadisi wakionya nyuzi joto za kisiasa zinaweza kuibua uhasama sawa na ule ulioshuhudiwa mwaka 2007, 2008.
Sasa huwezi kusema, hata mimi sijakubaliana na hii tume ya maridhiano kutoa lawama kwa Simba na huyo. Manake there's the aggrieved and the aggressor. Jamaa ametoka pale, ameenda kumpiga. Sasa wewe utafanya nini? Sio wewe mpaka ujitetee.
Yote 9, 10 ni rai za Odinga kwa Wakenya kuunga mkono BBI, akiyataja marekebisho ya katiba kama tiba ya masuala nyeti ya uongozi nchini. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.